Mambo mrembo.
Poa.
Inaonekana wewe ni mgeni katika kijiji chetu.
Hapana, mimi sio mgeni, labda nikuulize wewe. Inaonekana ni mtu mwenye mawazo sana na sio mwenyeji kabisa.
Ni kweli mimi pia si mwenyeji sana. Nimetoka kijiji cha jirani, nimekuja kutafuta makazi katika kijiji hichi.
Sawa, karibu katika ardhi yetu.
Asante. Unaweza kuwa rafiki yangu tukabadilishana mawasiliano.
Bila shaka.
Mbona kama kuna kitu kimepita hapa? Masiara haya. Acha uoga. Itakuwa mawenge yangu kidogo.
Irene. Nimefanikiwa kupata makazi. Usijali utapajua mama, usijali. Haya, tutawasiliana, usijali mama, usijali kabisa, tutawasiliana. Utapajua bila shaka. Ni sehemu pazuri, pamekaa fresh. Nimekutana na kijana fulani wamenipatia sehemu ya kujihifadhi kwa siku mbili tatu, nikitafuta sehemu nyingine, lakini nahisi nitakaa kidogo kabla sija tafuta ka sehemu kwa kuna mimi nikatengeneza makazi, alafu mwisho wa siku hivyo yani, usijali kabisa mamangu. Haya, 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 baadaye. Haya. Huyu Ndaya ana roho nzuri sana. Habari zenu?
Salama.
Shida na huyo?
Mimi?
Ndio.
Naitwa Shaziash, natokea kijiji jirani cha Mwiri. Nilipotoka huko nimepitia maswaibu mengi sana. Naamini kabisa unaweza kunisaidia. Inaonekana wewe ni mtu mwema usiokuwa na makuu.
Kwanza kabisa mimi siitwi huyo, mimi naitwa Ndaya. Nimekusikiliza yote ulioongea kwa makini mkubwa sana. Unahisi mimi naweza nikakupa msaada gani?
Nilikuwa natafuta makazi ya kukaa. Nilipokuona tu nikaamini unaweza kunisaidia. Hayo yote kama nilivyokuambia, unaonekana wewe ni mtu ambaye hauna makuu.
Sawa, naweza kusaidia, ila unahisi utaweza kuishi katika ardhi hii?
Kwa nini nisiweze kuishi wakati inaonekana ardhi hii ni nzuri na yenye rutuba?
Sawa, karibu katika ardhi yetu ya Mfwere. Nifuate.
Wow. Hey, umekuwa mkubwa. Eh? Umekuwa mkubwa eh? Naona unakuwa. Vipi? Dada yuko wapi?
Nyumbani.
Eh?
Nyumbani.
Ah, nimekutana na masaiba mdogo wangu. Kijiji chenu kuna wachawi eh? Eh? Kuna wachawi? Hamna? Ah! Sio kwa masaiba hayo. Sema tuende nyumbani. Tukifika nyumbani kule nitajua moja, nitajua moja. Nitajua moja. Nitajua moja. Ah! Mara sio kwa hichi kijiji chenu.
Msangi! Msangi! Msangi!
Eh, mama.
Hivi watu wa mjini wanalala mpaka saizi hawaamki? Umeamkaje?
Ah, sawa mama, unajua jana nilichoka sana na safari. Alafu sikukukuta. Hivi ulienda wapi?
Njoo tukae pale tuongee.
Mama bwana, unajua jana nimekuja majira kama saa 11, inaelekea saa 12. Na mdogo wangu Sila ndo alinifuata pale ng'ambo, akanipokea. Lakini cha ajabu nakuja nyumbani na kukuta haupo. Na wakuta tu wadogo zangu. Sasa nikajiuliza mama atakuwa ameenda wapi? Namuuliza Sauda, nilimkuta Sauda, nilimkuta nani Maureen, si ndio? Nilimkuta na Maureen pamoja ndo na huyo Sila, walikuwa watatu. Nawauliza majibu wanaonipa kiujumla sielewi. Inafika usiku wanaandaa chakula, tunakula na kusubiria mama yangu. Najua nimekumisi tena, nimetoka safari mkoani, unajua tena mkoani mbali huko Dar es Salaam nimekumisi. Nimekuja kuja na vizawadi, sikuoni. Ikabidi tukala chakula, tunakula chakula na kusubiria subiria hadi nikapitiwa na usingizi nikalala. Na unajua tena safari za mkoani, kutoka mkoani unachoka kweli kweli. Kutoka Dar es Salaam hadi hapa nani hapa Mfwere unakuwa unatumia masaa 12 njiani, unachoka. Ndio maana unaona asubuhi unaniamsha, naamka saa ngapi? Saa 4. Nimechoka kweli kweli, lakini sio kwamba ninalalaga hadi haya majira. Haya, naamka namuona Maureen. Maureen ndo nimemuona hapo ndani. Sila na Sauda siwaoni, wameenda wapi hawa?
Sauda ameenda shule.
Na Sila
Sila na yeye ameenda, ila Maureen ana dalili ya mafua.
da, jamani, atapona. Vipi lakini mama, mnaendeleaje?
Fua shukuru ruva.